Ndugu zangu, harusi ni ibada. Tukisema harusi ni sunna, sunna yoyote ni ibada.
Kabisa.
Ila ibada ile huwa henda ikawa ni ya lazima, henda ikawa ni ya si ya lazima, ni ya umuhimu. Na katika makosa ni kumkosea Mwenyezi Mungu katika ibada. Kuna watu watapeleka posa.
Ndio.
Posa jamanini, si sunna kudhihirishwa, si sunna kutangazwa, si sunna kualikwa.
Naam.
Leo tutapokea posa, leo tutapokea maneno, leo tutapokea begi, leo tutapokea kadhaa. Si sunna, lakini ruhusa.
Ndio. Kufanyika.
Lakini tuyafanye mambo kwa mujibu inaotaka sharia, tusitoke wanawake njiani, watoke waimbe nyimbo, wamebeba kishada, wenda kupeleka sijui wapi, wamebeba begi, wamebeba hina, wamebeba koja. Mabwana harusi huteza kirumbizi. Sawa, hatukukatazwa kusherekea kwa mambo ya kiume, lakini kirumbizi ngoma za kiume, we mwanamke hazikuhusu. Wanawake watakuja pale na zigelegele mbele ya wanaume, wamejipamba, wako wazi, ni munkar. Waelewe familia na wana ndoa.
Ndio.
Any mistake itakao kufanyika katika ndoa, wallahi billahi tallahi, itawa cost wakiwemo ndani ya ndoa.
Ndani ya ndoa yao. Ndio.
Kisha wasije wakasema walihusudiwa. Hawakuhusudiwa, ni mukhalafa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'ani alitutahadharisha akasemaje? Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, na waogope wale ambao kwamba watakwenda kinyume na maelezo yake, watakhalifu maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima wapate fitna, waishi wako kwenye ndoa hawana raha.
Okay.
Mume akisafiri ndo mke apate amani, mke akaenda kwao ndo mume hufurahia. Ndoa nyingi jamanini, tusione watu wako ndani ya gari moja, lakini kila mmoja atamani apigiwe simu awe amejishughulisha na jambo jingine. Nini mistake waliifanya?
Iliyofanya. Ndio.
Siku hizi kuna na kunyoza, yani kunyolewa bwana harusi. Mwanamke hupelekwa saluni, lakini wanaume hatuendi. Na mwanamume akiletwa kinyozi, nyi wanawake moja kufanya nini?
Kweli swali nalo.
Siku hizi kumekuwa kuna wanaume huwaimbia wanawake, wakaitwa wanaume, wakaekewa sehemu, wakaimba wanawake, wakawahuteza. Hawa wanawake hawana mababa, hawana ndugu, hawana waume, hawana familia. Utataje mkeo ende kwenye shughuli, mwanamume huimba na yeye huteza na akenda akamtuza?
Nikaingia katikati ya dori ama mwanamume yuko katikati amezungukwa.
Ehe.
Ndio.
Sijui hii dini sisi tuifanyia dhihaka, ati tukasema kisha ni sherehe za harusi. Zile si sherehe za harusi, sherehe za shetani, kwa sababu harusi asili yake ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikahu min sunnati.
Allahumma salli ala sayyidina.
Sasa wewe wamwekea Mtume maasiya, hiyo si harusi, hiyo si harusi, hiyo maasia. Na ndio ukaona hata wanazuoni wamesema katika hadithi man du'iya ila ursin falyujib, kwamba kuitika harusi ni lazima, lakini wakaweka sharti. Na mara nyingi siku hizi harusi nyingi hazilazimu kuitika. Utakuta ni nadira kupata harusi imenyoka, lakini nyingine zina na makusudi, nyingine zina makusudi. Mpangilio uliopangwa ni kumkosea Mungu kwenye harusi. Huwezi kupanga ngoma vugo, wenye kuimba ni wanaume, wenye kuteza wanawake, ukasema si kawaida. La, yawezekana hukupanga hilo, pengine mwanamke kwenye harusi, kwenye chakula kule nyumbani akaingia mwanamume, hili laweza kuwa ni by mistake, lakini wewe umepanga sherehe.
So katafuta paka kuna yule aliimba, hebu nipe namba yake.
Kuna wale wa kutoka sijui sehemu gani, kuna kile chama gani. Wanaume kuwaimbia wanawake ni haramu, ni haramu, ni haramu. Harusi hiyo la barakallahu fihi, Mungu asiwabarikie wenye kufanya harusi namna hiyo, Mungu asiwape maelewano.
Sasa tuitikie amin.
Tukiamini kwa sababu wanautia Dosari Uislamu,
Amin. Ndio.
wanautia dosari Uislamu. Mume kwenda, wanaume kwenda maholi, yatakiwa mashehe wakimuozesha ule mume wamwambie pale pale, ikiwa ukitoka msikitini wenda holi, Mungu asikupe amani katika harusi yako.
Ndio.
Huku ni kumteza shere Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambia, Mtume atuambia waatbi'i sayyi'ata alhasana, ukifanya baya fanya jema.
Hasana. Ndio.
Wewe wafanya jema kisha baya, watoka msikitini kisha waenda kuingia holi. Alafu mimi cha kunishangaza, mimi nilifurahi sana yule Msomale aliyokwenda kumtoa binti yake baada ya mume alipokwenda holini na marafiki zake, akamtukua binti yake akamwambia hakuna tena harusi. Unajua Lukmani, hata nikwambie kitu kimoja. Kuna bwana mmoja wa Shela, Mungu amrahamu, alikiitwa Jazino au Jonino hivi.
Ndio.
Alinena neno lakini watu wakamtukulia huyu ni mtu ni comedy. Lakini neno kama lile nafikiri hujawahi kumsikia. Alimwambia mtu ati we fulani wataka kumuoa binti yangu, mi siwezi kukupa binti yangu mpaka uswali alfajiri siku 40 msikitini kwa jamaa ndio nikupe. Ushawahi kumuona mtu amemwekea sharti binti yake akamwambia ukitaka kumuoa binti yangu nataka nisikukose alfajiri kwa jamaa siku 40? Hapo ndipo utapata kumuua huyu ni mume au huyu ana dini au huyu hana dini.
Ndio.
Watu, lile ni neno lilikifanywa na wanazuoni wacha Mungu, lakini watu walilitukulia ni jepesi. Mungu amrahamu, na tutarajia kwa neno kama lile you enjoy peponi.
Amin ya Rabbi.
Leo utakuta mtu ana barnamiji, ilikuwa mimi umekuja mtaka binti yangu nikuulize barnamiji yako ya harusi, unaambia mimi nitakuwa na kirumbizi, ehe, watakuja wanawake? La. Mimi nitakuwa na kunyoza, watakuja wanawake? Sitaki. Kwa sababu sisi tumeambiwa idha jaakum man tardhauna dinahu, akija unaimridhia dini yake. Huyu hana dini, ataruhusu vipi munkar katika harusi?
Kabisa. Naam.
Wewe utakwenda holini, sitaki binti yangu. Haijawa ndoa mapema.
Kabisa.
Mimi sifanyi hili, sifanyi hili, sifanyi. Ukifanya ni agreement, mimi namchukua binti yangu, mimi namchukua binti yangu na 100% namchukua binti yangu. Ukienda holini ukaleta, ukawa dayuthi, ukaleta ma best man kwenye binti yangu, naye ni bibi harusi, namchukua binti yangu, ulali naye.
Ndio.
Tutatafuta namna ya kuvunja ndoa.
Naam, haswa pia mara nyingi ustadh waweza pata pengine ile siku ya nikah sio siku ya kwenda holini, lakini utapata ile kwenda kutoa mkono, sijui utaona watu wengi wafatana, hiyo pia.
Kwa sababu mume ni dayuthi.
Naam.
Utakubalije wewe mkeo ndo siku ile amekuwa chakleti? Siku hiyo ndo amekuwa chakleti. Nakumbuka mimi kuna rafiki yangu mmoja alioa, hata ule mwanamke wa kumpiga picha alimwambia nisetia, nitapiga mwenyewe.
Tapiga mwenyewe
Si kamera ziko na automatic, tutapiga sisi wenyewe.
automatic, ndio.
Na Kodak utanipa mwenyewe. Ilikuwa wakati wa Kodak hapo. Kodak, Fuji.
Na mimi hata pia si mbali, kuna rafiki yangu ilikuwa pia yuao. Sasa akaniambia bana, mimi nataka ukamchukue mke kule saloon. Kaambia mimi sitoi kwa sababu mimi nakupeleka wewe, nitaendaje vile? Akaniambia sawa basi, kuna rafiki yetu mwingine pia ana gari lakini mwanamke. Akamwambia nenda kamchukue. Sasa yule mwanamke kaa yuko na mwanamume mwenzake, ampigia simu kwenda, naenda na mvulana. Akamwambia kama kuna mvulana wacha usiende. Sasa mimi kwenye ile kwanza akamwambia vipi? Akaniambia bro, yule ni mke wangu na yule mimi nakubali ni mwanamke aende, ataendaje na mwanamume mwingine?
Na amejipamba urongo, bibi harusi avae shuga.
Avae.
Wewe utaingiaje kwenda kutoa mkono na wenzako? Wewe ingia utoe. Lakini tusifikirie hilo tu.
Ndio.
Unajua kuna two mistake hapa.
Naam.
Kuna mimi nimekwenda kutoa mkono niingie na wewe, na wewe hufai kumuona mke wangu. Mimi na wewe ndugu baba na mama, hufai kumuona mke wangu amejipamba.
Ndio.
Sasa kuna na pale kuna sister zake mke wangu nao wamejipamba, mimi sifai kuwaona. Unajua i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ni wao waondoke.
Karabu takwa, ndio. Na bakie mahrim ambaye mamake,
Ehe, mamake, mamangu, sister zangu, umefahamu?
ndio.
Hata anti zake si maharimu yangu, wamejipamba. Sasa unajua tunatukulia mambo sisi very easy.
We take things lightly.
Ndio.
Lakini wallahi yanawakosti watu mambo haya. Kitu kingine,